Za Wakikuyu. Kwa hiyo upande wa Uhuru atakuwa amemaliza za Wakikuyu na upande wa Raila amemaliza kura za Wajaluo na Waluhya. Na itakuwa imebaki stronghold ya Raila, imebaki ya Ukambani na hapa Coast. Kura za Ukambani ambaye ni Lower Eastern zina cancel na Upper Eastern. Upper Eastern ina wa Meru, wa Embu, wa Mbeere, wa Tharaka, wa Borana, wa Rendile. Hizo zote zina cancel ni za Ukambani. Kwa hiyo Raila utakuwa umemaliza za Wajaluo, Waluhya na Wakamba, na Uhuru umekamilisha kura za Mkikuyu na Mumeru peke yake. Raila stronghold nyingine ambayo imebaki ya pekee ni Mijikenda vote. Hii ya Mijikenda ni a quarter ya Kalenjin vote. Kwa hiyo lazima Raila atafute three quarters ajaze kwa Wamijikenda ndipo alingane na Uhuru. Sasa Raila atatoa wapi hiyo three quarter ya kujaza kwa Mijikenda ndio alingane na za Kalenjin, ndipo awe draw na Uhuru, ndipo sasa aanze kutafuta from the remaining communities ile winning formula. Na ukiondoa Mijikenda na Kalenjin ambapo Uhuru atakuwa amemshinda na three quarters ya Kalenjin vote, the remaining communities Raila anachukua nusu, Uhuru nusu, Raila nusu, Uhuru nusu. Tukimaliza hizo community zote, bado Uhuru atakuwa yuko ahead of Raila by three quarters of the Kalenjin vote ambaye ni 1.2 million. Kwa hiyo sasa ili Raila apate kumshinda Uhuru, lazima apate 1.2 kutoka kwa Wakalenjin, ndipo atafute nao the plus one. Kwa hiyo for your information, wale watu tunajua historia na data ya Kenya, Raila hana time ya kuongoza Kenya hii. Like father, like son. Baba yake alijaribu kuwin akashindwa, akafa bila kugusa, na hata Raila mpaka ndani ya kaburi ata remain opposition leader. Like father, like son. Kenyatta alikuwa president, Uhuru ni president. Kwa hiyo wafuasi wa NASA, mkiona Raila ameanguka, msifikiri uchawi, msifikiri wamemuibia, lakini politically lazima Raila aseme kwamba wameniibia, ndipo wafuasi wake waendelee kuwa pamoja wakingojea another election, ndipo sasa wakishinda, Raila akienda kwa election nyingine, wafuasi wake waone wawe na matumaini kwamba atashinda, wakati ambapo Raila hana uwezo wa kushinda. Zile kura ako nazo, apart from the Luo ambao voter turnout iko very high, Waluhya, Wakamba na Mijikenda voter turnout iko very low.